DCP Kashai ametoa kauli hiyo wakati wa zoezi la ukaguzi wa mabasi ya abiria kabla ya kuanza safari katika stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya.
Tumepita kufuatilia utendaji wa kazi, lakini ikiwa pamoja na kutoa elimu kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara kuhakikisha kwamba tunazuia ajali maeneo mbalimbali, ikiwa na wataalamu wangu kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara. Madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani hawatakuwa salama. Tutashughulika nao kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba wanatii sheria bila shuruti. Kuna baadhi ya madereva ambao kimsingi wanafanya kazi yao vizuri.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya, mrakibu mwandamizi wa polisi SSP Notka Kilewa amesema kuwa jeshi hilo limeendelea kuchukua hatua kali kwa madereva wanaokiuka sheria ikiwemo kuwafungia leseni.
Pamoja na zote, lakini hatua kubwa ambayo tumechukua ni kufungia madereva leseni, na mpaka sasa tumefungia madereva 42 kuanzia mwezi Januari mpaka Juni mwaka huu, na kati ya hao 42 madereva 26 ni kutokana na mwendo kasi, wengine waliobakia ni overtake hatarishi kwenye maeneo tete, lakini pia na ulevi. Tutaendelea kuchukua hatua, na unapofungiwa leseni adhabu yako ikiisha utafanya mtihani. Na sasa hivi hapa Mbeya tumeanzisha utaratibu, mimi mwenyewe nasimamia mtihani, najitengea nafasi ya kusimamia mtihani. Utaandika barua kuomba kufunguliwa leseni, utakuja ofisini kwangu, utapata chochote kama kuna maji ya kunywa au chai, na utafanya mtihani chini ya usimamizi wangu na tutasahihisha. Lakini nitoe takwimu, bahati mbaya mpaka sasa watu wote wanaofanya mtihani hawafaulu na wanafanya maombi, ninaomba nisaidie nifungulie leseni. Utapata maksi zako 70, utafungua leseni. Cha msingi uzingatie kujiepusha na mambo ambayo yatakupelekea ukafungiwa leseni, ili uache kuja ofisini kuombaomba.
Aidha, LATRA mkoa wa Mbeya imesema imekuwa ikifuatilia mwenendo wa mabasi kupitia mfumo wa VTS Vehicle Track System kwa kushirikiana na jeshi la polisi.
Langu ni Mhandisi Shabani Mdende, ni afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Mbeya. LATRA tumekuwa tukishirikiana vizuri na jeshi la polisi kwa karibu kuhakikisha kwamba masharti ya leseni za usafirishaji na sheria za usalama barabarani zinafuatwa kikamilifu.
Naitwa Rajabu Buliku, ni mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani ya mkoa huu wa Mbeya. Kama kamati ya usalama barabarani mkoa huu wa Mbeya, tunajitahidi kuhakikisha tunatoa ushauri au kuweza kuhakikisha sheria za usalama barabarani zinasimamiwa ipaswavyo na jeshi la polisi.
Ukaguzi huo umehusisha vipimo vya afya na ulevi kwa madereva, uhakiki wa leseni na utoaji wa elimu kwa abiria na madereva, hatua inayolenga kuimarisha usalama wa abiria na kupunguza ajali mkoani Mbeya na maeneo mengine. Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.